Godwin Gosbert Shingo. Kwa kuzungumzia Selemani Mwalimu kurudi Tanzania sio kitu kibaya, kwa sababu anarejea kwenye timu ambayo kwa asilimia kubwa kwanza ni kubwa, lakini pia ni timu ambayo kwenye platform ina ukubwa wa aina yake ambayo anaweza kufahamika zaidi. Na ukitazama pale Wydad ni kunasema kocha wa Wydad bado anamtaka na kwa asilimia kubwa bado anamhitaji. Kwa hiyo anachotaka kocha wa Wydad ni kumpa game time, na anapokuja Simba kwa asilimia kubwa ukitazama kwenye kikosi cha Simba inahitaji washambuliaji, kwa sababu katika msimu uliopita tushuhudia kwenye lile eneo kulikuwa kuna makosa mengi sana ambayo yalikuwa yanafanyika. Kwenye msimu tumeona mabadiliko makubwa ambayo Simba ameyafanya mpaka hivi sasa. Kwenye lile eneo kuna mtu mmoja tu ambaye anawezekana akabaki, namzungumzia Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wachezaji wa kuongezeka wakawa wawili, namzungumzia Selemani Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah. Kwa hiyo ni namna ambavyo Selemani Mwalimu ameanza kuipambania namba na ametoka ameenda kwenye klabu kubwa kama Wydad, kuna kitu amekiongeza. Maanake anaporudi kwenye timu kama Simba, maanake anahitaji kupambana kuipata namba yake. Anaenda kuongeza nini Selemani Mwalimu? Ukitazama alipokuwa kwenye ligi yetu hapa Tanzania alifunga mabao 6 na kutoa assist 1. Alikuwa mchezaji muhimu sana kikosi cha Fountain Gate kwenye eneo la ushambuliaji. Kitu ambacho anani sifa ya Selemani Mwalimu kwanza ni nguvu ambayo amekuwa nayo kwenye ile mipira ya bato ya kugombania, tunasema mipira ya kugombania chini na juu, huyu amekuwa akiwini kwa asilimia kubwa sana. Anaenda kuongeza kitu kikubwa sana kwenye ile eneo la ushambuliaji, kwa sababu kwenye msimu uliopita unashuhudia katika ile eneo kulikuwa hakuna consistency kubwa ya upatikaji wa mabao, kwa sababu ukimtazama Ateba kwenye msimu uliopita kuna namna ambavyo ulikuwa unaona anainyima nafasi Simba ya kupata ushindi, lakini ukimtazama Selemani Mwalimu amekuwa bora sana toka ameenda Wydad na ameshiriki kwenye michezo mikubwa, amekutana na wachezaji wakubwa, kuna kitu kikubwa amejifunza. Na kitu kingine naweza nikasema kwanza anajua ligi ya Tanzania, lakini pia anaelewa mazingira. Na cha tatu kikubwa ni kwamba kocha mwenyewe ndo amemtaka, na tunavyojua Selemani Mwalimu akiwa Fountain Gate alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anafunga, na kwa aina ambayo amecheza Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye kwa asilimia kubwa sana huwa anacheza ndani ya box. Kwa mantikio ni mfungaji bora sana, maana yake quality yake ambayo amekuwa nayo akiwa Fountain Gate anaenda kuipeleka Simba na pale anakutana na Jonathan Sowah. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kwa kocha kuchagua nani ambaye ataanza na nani ambaye atamweka kwenye kosi. Kwa hiyo anaenda kuongeza kitu kikubwa sana. Kwanza ni mchezaji ambaye ameshatoka na ameshajua tunasema ile competition kubwa ameshakutana nazo. Kwa hiyo anaenda kuongeza kitu kwenye eneo la ushambuliaji ambalo kwa asilimia kubwa ili uweze kuwa bingwa unahitaji kuwa bora sana kwenye eneo la ushambuliaji ambalo litakupa magoli mengi, lakini pia litakupa uhakika wa kushinda mechi, kwa sababu kwenye mchezo wote ule ukiwa na washambuliaji bora maana yake unakuwa na uhakika wa kushinda mechi yoyote. Na Selemani Mwalimu ameprove hilo akiwa Fountain Gate, lakini amekwenda Wydad ameprove pia. Kwa hiyo anakuja Tanzania kwenye timu kama Simba, na ninaamini kwa asilimia kubwa anahitaji kupambana kuonesha kitu ambacho anawezekana akakionyesha hapa na Wydad wakamrudisha tena kwenye kikosi kule cha Wydad. Ni mchezaji ambaye kwenye physical battle yuko bora, ni mchezaji ambaye kwa asilimia kubwa sana anapokuwa uwanjani huwa anacheza ndani ya box la mpinzani, namna ambavyo anajiposition na namna ambavyo amekuwa akifunga. Tunasema ingawa kuna kitu ambacho amekuwa nacho kwenye eneo la ili, amekuwa ni mtu ambaye anatamani sana kufunga. Kwa hiyo unapokuja kwenye klabu ya Simba ambayo kwa asilimia kubwa inahitaji mafanikio, na kwenye eneo la mafanikio lazima kuwepo na ufungaji, maana yake kuna kitu kikubwa anaenda kukiongeza Selemani Mwalimu.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.